Kuleta mustakabali mzuri wa hii taasisi yetu ya uandishi wa habari. Waheshimiwa media, na kusudia waandishi pamoja na vyombo vyao, mwenzangu kasema ni kioo, lakini mimi sitaki nikiite ni kioo. Media ni mimi nataka niite connecting bridge. Connecting bridge between dola na sisi raia, baina ya hata sisi vyama vya siasa na wanachama wetu na hata wizara pamoja na wafanyakazi wake. Sasa hii ni connecting bridge. Bila hii media nadhani maisha katika nchi ingekuwa shida sana. For that extent, nataka niungane na msemaji aliyosema kwamba kuna haja ya sasa kuwa na muhimili wa nne tena uwe umesimama kisheria, sio under verbal statement kama hivi tunavyosema. Kwa kweli kuna haja sasa hii media kuwa ni muhimili wa nne, kwa sababu bila media hakuna uchumi, hakuna afya, hakuna kilimo, au ingekuwa ni shida kubwa, kwa sababu waziri wa afya mambo yake asingefika kwa wakulima, waziri wa elimu asingefika kwa wanafunzi, sisi wanasiasa asingefika vizuri kwa wanachama wetu. Kwa hivyo media is a connecting bridge between the system and their members. Sasa katika hili daraja hili linatakiwa liwe imara. Nani ataliweka daraja hili kuwa imara? Ili daraja la muhimili wa media, nani ataliweka kuwa imara? Hii ni multilateral, sio unilateral, ni multilateral. Kwanza system ya nchi na kusudia dola ina role kubwa kuifanya media ikapata uimara. Ikapata uimara. Dola ina role gani? Dola ina role ya kutayarisha mswada na kuleta katika muhimili mwingine ambao ni bunge pamoja na baraza la wawakilishi, ili kuifanya hii media iwe kweli ni watching dog. Iwe ni watching dog. Sasa hivi inaitwa, mkasema hapa mtu wa mada kwamba media is a watching dog, lakini for that extent I'm saying kwamba for the time being media is not a watching dog kwa sababu barking dog never bites. Kwa hivyo hamuna meno, mtakuwa vipi watching dog jamani? Yaani mbwa anayeweka tu hivi it's not never bites. Never bites. Lakini ikiwa kutapelekwa mswada kwenye baraza la wawakilishi mkaeke na au bunge mkatungiwa sheria za nyinyi kuwa na kama walivyokuwa wabunge vile kwamba wanaita nini, kinga, kuwa na kinga, basi mtafanya kazi vizuri. Lakini leo unafanya kazi ya uandishi tena sehemu yoyote, usije mkasema kuna kama mimi naandishi habari za uchambuzi nitakuwa siko salama, lakini ningeenda katika habari za michezo nitapata usalama. Nchi hii hampati salama nyewe waandishi. Kama serikali haikuwapa meno hampati salama. Mimi nimeangalia kwamba kuna bwana mmoja anaitwa ina role ya kuona kwamba nyewe mnapata meno. Ingelikuwa mna meno yule Cesar Mbise asingekula buti pale. Na nyewe kama muamini, ingieni kwenye Google muone jinsi anapopigwa Mbise pale uwanja wa Taifa pale, nini uwanja wa Mkapa pale. Anapigwa nao hao mapolisi. Sasa ninaambia jamani, katika hili mimi nawapenda sana waandishi kwa sababu mimi sasa hivi mnanirahisishia kazi kwa sababu ni wanachama wangu. Hii ni hapa Pemba naweza nikasema ni majority party mimi chama changu. Kwa hivyo mnanisaidia kuwasiliana nao. Kwa hivyo mimi nataka muwe imara, lakini na nyewe waandishi mnaoga. Jambo jingine, role nyingine mnao nyewe wenyewe woga. Nyewe wenyewe waandishi woga. Si wakati wengine mnasema mnaogopa mkuu wa mkoa, namuogopa, naogopa serikali, naogopa nani? Hawa hawa ngoja niwaambie.